Mbunge wa Mukurwe-ini John Kaguchia ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 250,000 baada ya siku nzima ya mtafaruku katika mahakama ya Milimani. Katika tukio lililozua mkanganyiko na kizaazaa, Kaguchia aliondoka katika eneo la mahakama wakati mahakama ilipokuwa imesitisha kikao kwa muda kabla ya kutoa uamuzi wake, na baadaye akarejeshwa mahakamani na mawakili wake. Laban Shaban na mengi.
Baada ya kulala rumande katika kituo cha polisi cha Kamukunji, mbunge wa Mukurwe-ini John Kaguchia hatimaye aliachiliwa na kupelekwa katika mahakama ya Milimani, Nairobi. Haya yakijiri licha ya kuwepo kwa amri mbili tofauti za mahakama kuu zilizokuwa zimeagiza aachiliwe. Aliwasilishwa mbele ya hakimu mkuu Teresia Nyangena kujibu mashtaka yanayomkabili. Kaguchia anakabiliwa na shtaka la kutoa matamshi ambayo yanaweza kusababisha amani kuvurugika kinyume cha kifungu cha 94(1) cha kanuni ya adhabu. Upande wa mashtaka unadai kuwa tarehe mosi Agosti katika kituo cha biashara cha Naro Moru, kaunti ya Nyeri, mbunge huyo alitoa matamshi kwa lugha ya Gikuyu yaliyokuwa na uwezekano wa kuchochea fujo na ghasia.
Kura one mwe ya Kasongo.
Hata hivyo, baada ya kusomewa mashtaka,
I have instructions from the accused person that we do object to him taking plea.
The accused person, who is not just a member of parliament, but an advocate, cannot plead to such a charge, which doesn't say whom he threatened. The only person who has been mentioned in the charge sheet, and it is not said he was threatened, is a Kasongo, whom we don't know who it is. Because they say there is a Kasongo. He mentioned the word Kasongo.
walidai kuwa polisi walikaidi amri mbili za mahakama kuu zilizoagiza aachiliwe, huku pia wakipinga mamlaka ya mahakama hiyo kusikiliza kesi iliyodaiwa kutendeka Nyeri. Mawakili hao pia waliishutumu afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, idara ya upelelezi wa jinai, mkuu wa kituo cha polisi cha Kamukunji pamoja na afisa anayechunguza kesi hiyo kwa kukaidi amri za mahakama.
The only safeguard we have against the arbitrariness and the mighty ODPP is the court. So that your pen, Your Honor, may gag the mighty ODPP.
So the cash bail of 100,000 was disobeyed yesterday. Today we have an order of free bond, which again was flouted.
Kisha hali ikabadilika ghafla mahakama ilipositisha kikao kwa muda ili kuandaa uamuzi kuhusu maombi yaliyowasilishwa na utetezi. Kaguchia aliondolewa katika eneo la mahakama na mawakili wake pamoja na baadhi ya wabunge wenzake, hatua iliyozua mkanganyiko miongoni mwa maafisa wa polisi waliokuwa wakililinda eneo hilo. Hakimu aliporejea kutoa uamuzi wake, mshtakiwa hakuwepo mahakamani. Baada ya muda, Kaguchia alirejeshwa mahakamani na mawakili wake. Hakimu akamwachilia kwa dhamana ya shilingi 250,000 pesa taslim au bondi ya shilingi milioni 1, huku kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tena Jumatano kwa maelekezo zaidi. Laban Shaban, NTV.